Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, zipo baadhi ya nchi za ukanda huo zinakumbwa na vyanzo zaidi ya kimoja kwa pamoja na hali ya migogoro kuwa kubwa zaidi. Kwa sasa watakuja na mikakati maalum ya kubaini viashiria vya migogoro mapema.
Kuhusiana na migogoro, mara nyingi huwa hatuendi kwenye vyanzo vya migogoro, na vyanzo vya migogoro katika ule mkutano wa mwisho ambao mimi nilishiriki tulikubaliana wakati tunafanya discussion, vyanzo vya migogoro ni mitano mara nyingi, hasa barani Afrika na naweza kusema ulimwenguni. Kwanza kabisa ni swala la mipaka. Mipaka hii haikuchorwa na sisi. Hivi karibuni nilikuwa na mkutano mmoja wa kimataifa pia kumwakilisha Mheshimiwa Rais nchini Kosovo. Wao wamegundua kwamba chanzo chengine ni vijana, nchi ilikuwa na vijana wengi wenye nguvu kazi waliosoma lakini hawana ajira. Kwa hiyo hiyo imekuwa identified kama ni kuwa na vijana ni blessing. Kuwa na vijana waliosoma, waliopasi vizuri, wenye vyeti vizuri ni blessing. Lakini kwa kutokuwa na ajira inageuka kuwa curse. Curse ni kama apizo aina fulani. Kwa hiyo hilo liligundulika hivi karibuni, na ndio maana nchi nyingi wanachama waliohudhuria mkutano huo walisisitizwa kutengeneza ajira, kujenga mifumo ya ajira ya vijana.
Katika mkutano huo, suala la wasimamizi maalum wa kimataifa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu likagusiwa.
Sisi hatulazimiki kuwakubalia, na ndio maana kuja mfumo huo maalum, waombe kama NGO zao waombe, kama serikali zao waombe, mfumo maalum. Na mfumo huu umo katika hii sheria mpya hii ya INEC ya kutoa huru ama uhuru zaidi kwa tume ya uchaguzi. Sasa miongozo yetu sisi kama mtu, sisi hatuendi kuangalia kwake, tuna hiari ya sisi kumkubalia. Na mara nyingi hawa wakija wanakuwa wanakuja na ajenda zao nyingine mbalimbali. Kwa hiyo mara hii mwangalizi halali ambaye tuna mikataba na ataangalia automatically kwa mikataba ya kimataifa ni SADC na EAC.
Sakata la Balozi Humphrey Polepole iliandika barua ya kujiuzulu Julai 13 mwaka huu, nalo likatolewa ufafanuzi.
Swala lile lina masuala yake ya kisheria, masuala yake ya taratibu, masuala yake ya kanuni, masuala yake ya utumishi wa umma, sheria zake za utumishi wa umma. Kwa hiyo linakwenda kupitia utaratibu, na utaratibu utakapokamilika mtapewa taarifa. Of course wengine wametoa taarifa mbalimbali, lakini mimi nadhani mngesubiri zile taratibu zote za utumishi wa umma zikishakamilika, taarifa itatolewa.
Mkutano huu ulianza Julai 21 na kutarajiwa kumalizika Julai 25 mwaka huu. Utapitia masuala muhimu ya usalama, tathmini ya mafanikio ya pamoja na kupanga mikakati ya kushughulikia changamoto za kisiasa katika nchi wanachama. Abu Yusuf, Azam News.